Kwa hiyo unakuta mtu amebaka mpaka anafikishwa mahakamani, kesi inaendeshwa, siku anapewa hukumu, akiambiwa unafungwa kifungo cha maisha gerezani, anazimia. Lakini akiulizwa na, yani inaonekana kama mazingira yote yanaonyesha kama huyu mtu tangu analitenda hili kosa hakuona kama adhabu yake ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo katika muktadha huo tume ikaona inafaa kuielimisha jamii kuhusiana na haya makosa ili jamii kwanza itambue ukubwa wa adhabu na kujiepusha na hayo makosa. Lakini pili, utafiti ulibaini kama kuna changamoto ya kutokutoa taarifa. Kwa hiyo tuliona kwa kupitia elimu hii tutaihamasisha jamii kuhusu kutoa taarifa, kwa sababu usipotoa taarifa ina maana wale watendaji hawachukuliwi hatua husika na wanaendelea kuwa wanarudia. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja anaweza mtaani akabaka watoto 8, 9 kwa sababu hakuchukuliwa hatua, hakupelekwa mahakamani, hakufungwa, kwa sababu angefungwa ina maana angeondolewa kwenye jamii na watoto 7 wangebaki salama. Lakini kitu kingine ilionekana pia kuna changamoto ya usuluhishi. Ilionekana kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa serikali za mitaa, lakini kuna wazazi pia walikuwa wanasuluhisha haya makosa. Lakini ukiangalia sheria hairuhusu kusuluhisha haya makosa kwa sababu sio miongoni mwa makosa ambayo yanatakiwa kusuluhisha. Kwa hiyo tukaona tutumie fursa hii pia kukutana na viongozi wa dini, kukutana na wazazi, kukutana na viongozi wa serikali za mitaa ili kuwapa elimu kama makosa haya yakitokea waiachie mahakama ifanye kazi yake ili sheria ipate kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo nitaangazia makosa husika moja baada ya nyingine tukiainisha adhabu yake. Kwa kwanza tutaanza na kosa la kubaka. Kubaka ni nini? Kubaka ni kitendo cha kufanya tendo la ndoa na mwanamke bila ridhaa yake. Kwa hiyo ina maana hapa kitu muhimu cha kuangalia ni ridhaa. Kama ridhaa haipo, kitendo hiki kikifanyika, ina maana mtu anakuwa amebaka. Lakini pia kuna mazingira kadhaa ambayo ridhaa inapatikana ila ridhaa hiyo haitambuliki kisheria. Kwa mfano, umemlewesha mtu, ye mtu hakutaka kulewa, umemshawishi kulewa, afu baadaye ukaenda naye kufanya naye hilo tendo, ina maana ile ridhaa haikuwa imetoka kwake, ni kama umeishawishi, yani umeipata sivyo kihalali. Lakini pia kuna ridhaa inapatikana, mtu ameshikiwa bastola hii hapa, utakubali ukubali, vua nguo mwenyewe, ile sio ridhaa pia. Ina maana huyu mtu ametishwa. Lakini pia kuna watu sheria inawatambua hawana uwezo wa kutoa ridhaa, akiwemo mtoto au msichana mwenye umri chini ya miaka 18. Huyu msichana mwenye umri wa chini ya miaka 18 hata akisema ndio, sheria inatambua kama hajaridhia, hajasema ndio, kwa sababu tunasema ni mtoto, bado hajaweza kutoa ridhaa, na ndio maana unaona kuna vitu vingi hafanyi ikiwemo kupiga kura, kwa sababu ni mtoto. Kwa hiyo msichana akiwa chini ya miaka 18 hata akisema ndio, ile ndio ni hapana. Nadhani kaka zangu huko nyuma mmenielewa, maana hili kosa huwa linawaathiri wengi wenu. Wanasema alikubali, mahakama haitaelewa kama alikubali, na kukubali kwake haitakuwa utetezi mbele ya mahakama. Tukija tukiangazia adhabu ya kosa la kubaka ni miaka 30 mpaka kifungo cha maisha, lakini pia kuna viboko na kuna mazingira ambayo mahakama itatoa amri ya kutoa fidia. Hata hivyo, mwathiriwa akiwa ni msichana chini ya miaka 10, adhabu yake ni kifungo cha maisha, hamna tena kifungo cha miaka 30. Adhabu yake ni moja kwa moja ni kifungo cha maisha. Lakini kwenye adhabu pia, kama mhukumiwa yule aliyobaka, aliyokutwa na hatia, umri wake ni miaka 18, sio 19, ni 18 kamili. Adhabu yake kama amekosa mara ya kwanza atachapwa viboko tu, lakini kama amekosa mara ya pili ataenda gerezani kwa kipindi cha mwaka mmoja, lakini pia atachapwa viboko. Kama ni mkosaji wa mara ya tatu au ni mzoefu, yani amekutwa mara kwanza na hatia, amechapwa viboko, ya pili, ya tatu, tunasema atafungwa miaka 5 gerezani ambayo itaambatana na viboko. Kosa lingine ni kosa la kubaka kwa kikundi. Sasa ile kosa la kubaka kwa kikundi ina maana mbakaji ni zaidi ya mmoja. Unaweza wakawa wawili, watatu, wanne, watano, wanajiunga wanambaka mtu mmoja. Ili kosa ukilifanya adhabu yake ni kifungo cha maisha, na sheria haitaangalia ushiriki wako ulikuwa mdogo kiasi gani. Washiriki wote adhabu yao ni sawa. Kosa lingine ni kosa la udhalilishaji wa kingono. Ili kosa linafanyika aidha kwa kutumia ishara au kuna sauti za udhalilishaji huwa zinafanywa Kwa lengo la kumdhalilisha mtu kingono, lakini pia kuna ishara, I mean kuna sauti lakini kuna ishara. Kwa hiyo ina maana unaweza ukatumia maneno, sauti au ishara. Ili kosa ukilifanya, adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 5, lakini pia ni faini ambayo haitazidi shilingi 300,000, lakini katika mazingira ambayo mahakama itaona inafaa unaweza ukapewa adhabu zote mbili, ukapewa adhabu ya kifungo gerezani, lakini ukatoa faini pia. Kosa lingine ni kosa la kuwaingilia kingono wanawake ambao wana upungufu wa akili. Maana wote tunafahamu kwenye jamii yetu kuna baadhi ya watu wana upungufu wa akili. Kwa hiyo ukikutwa na hatia kumuingilia mwanamke wa aina hiyo, adhabu yake ni kifungo cha miaka 14. Kosa lingine ni udhalilishaji mkubwa wa kingono. Kosa hili likifanyika, adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 20. Na kosa hili mara nyingi wanakuwa wanafanyiwa wavulana. Unakuta kunakuwa na mwanamke mkubwa lakini anamshawishi mvulana mdogo kujihusisha naye kimapenzi au kufanya naye mapenzi. Kwa hiyo ina maana ukikutwa na hatia, adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 20. Kosa lingine ni kosa la kufanikisha ubakaji. Kuna watu yeye habaki lakini anafanikisha ubakaji. Kwa mfano, inawezekana kuna mtu unafahamu kabisa Asha mjomba wake anakaa nyumba ile. Unamwambia Asha unaitwa nyumbani na mjomba wako. Asha akienda kwenye ile nyumba kumbe sikio haiko mjomba, yuko mtu mwingine. Asha anafungiwa, anabakwa. Kwa hiyo unakuwa kama mtu uliowezesha kutendeka kwa lile kosa. Ukikutwa na hatia kosa hili, adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi 100,000, lakini haitazidi 300,000, au kifungo kisichopungua miaka 20, miaka 10 na kisichozidi miaka 20, kutegemea na mazingira ya kosa husika. Kosa jingine ni mwanamme kuishi kwa pato la ukahaba au ukuadi. Yaani kuna wanaume wote tunafahamu yeye kazi yake mtaani ni kuadi tu, anamkuadia huyu, anamkuadia huyu. Akikutwa na hatia, adhabu yake ni kifungo gerezani miaka 5. Lakini kama anaonekana ni mrudiaji wa hilo kosa, sambamba na hiyo miaka 5 atapewa adhabu ya viboko. Lakini pia kuna kosa hilo hilo kwa upande wa wanawake, na wenyewe wanakuwa wanafanya vitendo hivyo hivyo, wanakuwa wanaishi kwa kutegemea au kusaidia ukahaba. Kwa hiyo hao wanakuwa labda anakuwa anashawishi, anasaidia au anasimamia hivyo vitendo kuhakikisha vinafanyika, na yenyewe adhabu yake ni kifungo gerezani miaka 5. Lakini kuna kosa lingine ni la kumiliki danguro. Unakuta kuna mtu ana nyumba au ana vyumba amepangisha, lakini kazi yake maalum ya hivyo vyumba anavitumia kama danguro. Ili na yenyewe ni kosa na adhabu yake ni miaka 5 au faini kwa kiasi ambacho mahakama itaona inafaa. Kosa jingine ni kujaribu kumtoa mimba mtu au kuwezesha utoaji wa mimba. Sasa kwenye hili kosa inawezekana kama we ni daktari umewezesha utoaji, au mama umepeleka mtoto wako kwa ajili ya kutoa mimba, au dada, au ndo muhusika sasa unamwambia mimi sitaki, twende tukaitoe. Ili kosa adhabu yake ni kifungo cha miaka 14. Kosa lingine ni kutoa mimba. Sasa muhusika mwenyewe unatoa mimba kwa kutumia njia yoyote, iwe njia za mitishamba, hospitali, ukikutwa na hatia ni kifungo cha miaka 7. Lakini kuna kosa lingine la kuwezesha kutoa dawa au vifaa kwa ajili ya kuwezesha utoaji mimba. Hili lenyewe adhabu yake ni miaka 3. Ndio watu labda unachukua dawa kienyeji unampa mtu, unanunua vidonge hospitali unampa mtu, I mean kwenye maduka ya madawa unanunua vidonge unampa mtu ili aweze kutoa mimba. Hili kosa ukutwa na hatia ni miaka 3. Kosa lingine ni kuingilia kinyume na maumbile. Sasa hili kosa lina mazingira matatu ambayo linaweza likatendeka na tukaliita hivyo kuingilia kinyume na maumbile. Moja, kumuingilia mtu yoyote kinyume na maumbile. Kumuingilia mtu yoyote kinyume na maumbile ni kosa. Lakini pili, kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile ni kosa. Tatu, kumuingilia mnyama, kwa sababu kuna watu kwenye jamii wanakuwa na tabia anamuingilia bata, anamuingilia mbuzi, hilo nalo ni kosa. Ukikutwa na adhabu ya kutenda hili kosa, kifungo chake ni gereza, adhabu yake ni kifungo gerezani kisichopungua miaka 30. Lakini kama ni umemuingilia kinyume na maumbile mtu, sasa huyo mtu huyo ambaye ni mwathiriwa umri wake ni chini ya miaka 18, Adhabu yake ni kifungo cha maisha. Yaani hakutakuwa tena na miaka 30, inapanda inakuwa juu, ni kinyume kifungo cha maisha. Lakini kuna kosa jingine la kujaribu kufanya ili kosa tulilotoka kulizungumzia sasa hivi. Kwa hiyo ina maana ukijaribu na yenyewe pia ni kosa na adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 20. Kwa hiyo ina maana ukijaribu kumwingilia mnyama haujafanikiwa, lakini umejaribu na ushahidi umethibitishwa pasi na shaka umejaribu, na yenyewe utatumikia kifungo cha miaka 20. Kwa hiyo ina maana hivyo hivyo ukiruhusu kuingiliwa, yani ukionekana umeruhusu kujaribu kuingiliwa kinyume na maumbile, lakini pia ukijaribu kuingilia kinyume na maumbile inakuwa adhabu yake ni kifungo cha kisichopungua miaka 20. Kosa lingine ni matendo ya aibu baina ya wanaume. Kuna matendo yakifanyika tunaita matendo ya aibu baina ya wanaume. Yaani wanafanyana wanaume kwa wanaume. Kwa mfano, ukimshika makalio mwanamume mwenzio, hilo ni kosa na adhabu yake ni kifungo cha miaka 5, hamna faini, ni miaka 5 moja kwa moja gerezani. Naona kuna mtu anacheka. Miaka 5 si michache gerezani jamani. Haya. Tukiendelea, kosa lingine ni kuzini maharimu wanaume. Kwenye jamii na sheria inatamka kwamba kuna watu hawana mahusiano ya kuweza kuoana. Sote tunawafahamu watu ambao hatuwezi kuwaoa. Mfano, kaka na dada hawezi kuoana. Baba na binti yake hawezi kuoana. Mtu na mpwa wake hawezi kuoana. Lakini kuna watu wanafahamu hawezi kuoana ila wanakuwa na mahusiano. Na utafiti unaonyesha kama kosa hili sasa hivi linakuwa. Wengine ni sababu ya kishirikina, anaona akitembea na ndugu yake ndio mganga amesema atafanikiwa, lakini wenyewe kwa tamaa zao tu. Sasa hili kosa likiwa kuzini maharimu ndio linavyoitwa. Kuzini maharimu ikiwa kwa mwanamume anashtakiwa nalo, adhabu yake kama msichana ana umri chini ya miaka 18, tumesema hana uwezo wa kukubali, kwa sababu kwenye hili kosa watu hawalazimishani. Ikikosekana ridhaa tunarudi kwenye kosa la ubakaji, hawa wamekubaliana. Kwa hiyo ina maana kama huyu msichana anayetendewa hiki kitendo umri wake ni chini ya miaka 18, adhabu ni kifungo gerezani kisichopungua miaka 30. Na kwa ni kama umebaka, kwa sababu tumesema huyu hata akikubali ni hajakubali. Lakini pili, kama huyu mtu ni mtu mzima, ana miaka 20, 19, 20, si ni mtu mzima, pia adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 20. Tukija kwa upande wa wanawake, hiyo kuzini maharimu wanawake, kwa sababu kwenye hili kosa kunakuwa na pande mbili, na maana kila mtu atashtakiwa kwa kosa lake. Ikiwa kwa upande wa wanawake sasa, adhabu ni kifungo kisichopungua miaka 30 mpaka maisha na fidia kadri mahakama itakavyoamua. Kwa hiyo hata ukiangalia unaona huku adhabu ni kali zaidi, kwa sababu mwanamke unaweza ukakataa ukishawishiwa. Basi hili kwa upande wangu ni kosa la mwisho. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nakaribisha maswali.